Leo nataka niwaoneshe namna ya kuweza kutumia ChatGPT kama keyboard yako. Yaani inakuwa inafanya zile kazi ambazo ungeenda kufungua ChatGPT kuifanya, mfano kugenerate. Mfano nimeuliza swali hapo, what is AI, inanitengenezea response, inaandika hapa kwenye nani yangu. Kwa hiyo mimi kazi yangu ni kusendi. Kwa hiyo nikitaka kuandika kitu chochote na kuwa natumia hapa keyboard, nikitaka kujibu swali lolote au nikitaka maelezo yoyote kumtumia mtu, natumia hapa keyboard kuja kutengeneza hiyo nani, hiyo content. Sasa hii keyboard naipataje? Hii hapa ipo Play Store. Ukiingia Play Store kuna keyboard hii hapa inaitwa Smart Typer. Smart Typer the AI keyboard. Ukiingia Play Store, watu angalie Play Store. Ukiingia Play Store utasearch hapa Smart Typer AI keyboard. Ukisearch hapo utainstall kwenye simu yako. Ukisha install hapa keyboard inaitwa smarttyper.ai keyboard. Ukishamaliza kuinstall una open. Ukishaifungua unakuja sasa kwenye kuiunganisha na ChatGPT. Kwa hiyo unaenda kwenye ile browser ya ile, unaenda kwenye browser ambapo unakuwa tayari usha login kwenye ChatGPT yako. Sasa ChatGPT ya kutumia hapa ni inaitwa hivi. Unaweza ukatumia hii hapa inaitwa, unaweza ukatumia, nibadilishe keyword, inaitwa platform.openai platform.openai.com. Hii hapa uta platform.openai.com/account alafu unaweza ukaweka API, sorry, account slash API, unaweka hii ya katikati key keys. Sasa hii ndo itaenda kukutengenezea zile keys za kuna API keys ambazo unatakiwa uzitumie. Ukishaifungua hii hapa baada ya kulogin, utakuja kwenye account afu utachagua API keys, utaclick hapa kwenye generate new key, kwa sababu nimeshatengeneza siwezi kutengeneza nyingine. Ikisha generate zile key unazikopi. Ukizikopi unakuja kwenye hii Smart Typer, unakuja unazipaste hapa hizo key zenyewe hizo. Ukizipaste hapa, ukipaste hapa hizo API key, una save. Ukisha save, hii keyboard yako inakuwa tayari ipo kwenye simu. Unakuja kwenye sehemu ambayo unataka kuitumia hiyo keyboard. Mfano mimi naitumia, tuchukulie hapa. Nikija hapa naandika kitu ambacho nataka kuandika. Mfano Naweza nikasema send one, naweza nikasema niandikie good morning text to my wife. Mfano nimeamka asubuhi nataka kumtumia mtu message. Nikija hapa nimetumia Google Keyboard kwa sababu ndo imekaa katika system ambayo tumezoea kuitumia. Nikishaandika hapo na badilisha kwenda kwenye hii hapa Smart Typer keyboard. Baada nikisha badilisha na generate response kutoka kwenye hiyo keyboard. Inachelewa kidogo kwa sababu unakuwa unaisubiri, yani kwa sababu hii sio ya kulipia, ni zile za free. Ikisha tengeneza unatuma. Tayari hapa ishaandika good morning my love, I hope you slept well and feeling refreshed. I just want to let you know that I'm thinking of you and I wishing you a wonderful day. I love you. Kwa hiyo ishakutengenezea hicho kitu, unatuma. Unaweza ukaenda kama unamtumia mtu yoyote au mtu amekuuliza swali, mfano mtu amekutumia message kama hii, unaweza ukaiambia hii hapa ChatGPT, nitumie hii. Huwa napenda kuhamia kwenye Google Keyboard alafu nakuja kutranslate na ChatGPT. Unaweza ukaiambia ikuandikie reply to this, reply to this text, reply to this text. Baada ya hapo narudi kwenye Smart Typer na generate response. Inaandikia kitu ambacho ningeweza kureplay hapa. Imeshaandika kwamba good morning my love, imeshajibu tayari. I slept great, I'm feeling so energized this morning. I love you that you are thinking of me and wishing a wonderful day. I love you too. Kwa inakuwa ni njia rahisi ya kuweza kufanya mambo yako, kama unataka kusearch kitu, kama unataka kuna nini chochote, hata unaweza ukaingia Twitter. Let's say naingia Twitter. Naweza nikaingia Twitter hapo nikataka kuandika replay. Oh, sorry. Nikataka kuandika replay ya kitu chochote. Mfano nataka kureplay text yoyote hapa au post yoyote ya Twitter. Hapa natakiwa natafuta text fupi kwa ajili ya mifano. Tuchukulie hii hapa. Mfano nataka kutumia hii hapa, nataka kutengeneza replay kwa ajili ya hii text. Naweza nikaicopy hii post copy, nakuja na paste hapa, nitaipunguza ili iwe fupi kidogo. Na okay, hapa naweza nikaandika write a comment on this post. Baada ya hapo narudi kwenye hii hapa keyboard yangu ya AI.
Generate response. Una copy hiyo post unaiweka sehemu, alafu unaambia generate response. Ikisha generate response, una replay tayari una send hapa. Kwa hiyo kisha send tayari ishakupa content nzuri sana ambayo content nzuri ambayo unaweza ambayo unaonekana smart, kumbe umetumia AI kutengeneza. Kwa hiyo hiyo ni simple guys. Kwa hiyo unaweza ukawa una.